Wapi makofi kwa wale ambao wameponywa kupitia mkutano huu? Wapi makofi kwa kamati na waandalizi wakiongozwa na Askofu Bishop Bruno Mwakibora? Siku ya leo ni siku ya furaha ambapo tunaenda kumpokea rafiki yetu ambaye ni mama yetu wa mataifa. Wakati wa mchakato wa katiba alikuwa pamoja na sisi, wakati wa uchaguzi alikuwa pamoja na sisi kama nchi ya Tanzania. Kuna wengine wetu wamemwona kwenye vyombo vya habari hapa Tanzania na kule Kenya. Unamwona pale kwenye runinga TBC, unamwona kwenye redio na unasema, ah, jamani, huyu mtumishi anaweza kufikirika. Nataka nikupe ujumbe ya kwamba ni rafiki wetu wa karibu na ni mtume aliyetumwa na ujumbe wako. Amen. Ni mtume aliyetumwa na jibu lako. Amen. Ni mtume aliyetumwa na uponyaji wako. Hivyo tunapompokea, mpokee kama mama yetu, mpokee kama rafiki yetu, mpokee kama mtume aliye na upendo wa kushikanisha mwili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeandamana na timu ambayo sijui utawaona wako kwenye kazi. Ni timu kubwa sana. Tumetoka kule Arusha tukiandamana na mtumishi wa Bwana, tukaingia kwenye makao ya East Africa Community na tunamuona Bwana akitenda mambo makuu. Lakini kwa sasa tuko jangwani tukitiririkiwa na mito ya baraka. Amen. Ya kwamba ukiwa jangwani, ili hali uko jangwani, mito ya baraka inakutiririkia. Naomba tusimame. Amen. Naomba tusimame kwa heshima za mtumishi wa Mungu.
Simama tafadhali popote pale ulipo.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe. Tusimame sisi zote na tuimbe. Ni wewe tu Bwana, ni wewe Mungu wa askofu, ni wewe tu Bwana, ni wewe umetukumbuka, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Naomba ukanena jambo mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtumishi wa Bwana anaposongea hapa mbele, mkutano usiishe na ukaondoka vile vile. Mkutano usiishe na ukaondoka ukiwa mgonjwa. Ni jambo la kumuinua Mwenyezi Mungu. Naomba uende mbele za Mwenyezi Mungu na kunena, mwambie aandae moyo wako anaponena nasi jioni ya leo, tuweze kumpokea, tuweze kupata uponyaji, tuweze kupata baraka zetu, tuweze kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe tu, ni wewe tu Bwana,
Ni wewe
Bwana wa mabwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
haleluya,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu
Mungu wa Israeli,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Bwana wa mabwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
tunakuinua,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu
wa miungu,
ni wewe tu Bwana, ni wewe
twasema asante.
Ni wewe tu
Oh, haleluya, Bwana wa mabwana, tunakuinua tunasema ni asante. Jina lako liinuliwe Bwana. Andaa mioyo yetu Baba, tunapompokea mtumishi wako uliyempaka mafuta na kumwandaa. Asante Yesu. Oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Asante, asante Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru jioni ya leo. Baba, tunakuinua tukikuabudu tukisema ni asante kwa fursa uliyotupatia siku ya leo, siku 15 tukitafuta uso wako, na hakika Bwana umejidhihirisha. Tunapoelekea kumalizia mkutano huu Baba, Tunaomba ya kwamba maisha yetu yasiwe vile vile tena. Tunaomba ya kwamba Baba ukatutembelee Baba, tunapoenda kupokea neno lako, nena na nafsi zetu, nena na mioyo yetu, tunapomkaribisha mtumishi wako uliyemtuma Baba, uliyempaka mafuta kwa sababu yetu Baba. Jina lako liinuliwe na ihimidiwe Baba, manake wewe ni Mungu uishie milele. Unasema ya kwamba Baba, tukikuita utaitika. Bwana, tunakuita wakati huu, itembelee mioyo yetu Baba, tembelea taifa zetu, tembelea taifa la Kenya, tembelea taifa la Tanzania, tembelea bara la Afrika. Bwana wa mabwana, Mungu wa Israeli, Roho Mtakatifu tembea na uwe pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Wapi makofi, shangwe na vigelegele?
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacha tusome neno. Ni Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Nashukuru Bwana kwa sababu ya neema yake na vile anatumia watumishi wake kwa kipindi ambao ni cha mapenzi yake. Nashukuru Bwana kwa sababu yako Bishop Bruno. Nashukuru Bwana hata kwa watumishi wa Mungu ambao mumeweza kupanga huu mkutano pamoja. Nashukuru Bwana kwa wale wote wamehudhuria, wanakwaya, waimbaji. Bwana awabariki kabisa, awaonekanie, awazidishie uwema wake. Nashukuru Bwana vile anaenda akiunganisha watu wake, utofauti unaondoka na tunaweza kuitwa familia moja, familia moja ya Mungu. Kwa hivyo tukimalizia mkutano, mimi narudi Kenya na ushuhuda mkuu. Ushuhuda ule naweza kuwatolea mbele za Bwana ni ya kwamba Tanzania mnampenda Mungu. Nimejifundisha na nyinyi kabisa. Ushuhuda mwingine ni ndani ya hiyo upendo, sifa vile mnazozipeleka sio kawaida. Kenya tuko na sifa, lakini unaona zingine ni hali zingine, lakini nyinyi mkija kutukuza Bwana, naona hakuna mzaha. Na nilikuwa naomba tu Bwana atukumbuke Kenya, na kwa maana Bishop tuko na yeye, najua atakuja Kenya na hiyo neema atatuletea na watatupea siri ni nini waliwafanya muweze kuinua Mungu hivyo, na sisi tutafanya wa Kenya na watabarikiwa pia. Amen. Hii neema sio ya kawaida. Hii neema inafuata mtu mmoja ako na neema, na ni vizuri tuelewe wapakwa mafuta na neema tofauti walio nayo. Nimekuja kushangaa na ile neema iko juu ya mtumishi wa Bwana Bishop Bruno. Kwa muda mfupi nimemjua. Nimesikia askofu akishuhudia hapa mzigo wa kazi ya Bwana, kujipeana bila kujibakisha. Yaani unamsikia moyo wake ni kusogesha tu injili. Nimempata akihubiri na ni kama saa hizi ndio anaanza. Na hiyo roho tunahitaji kanisani. Hiyo neema sio ya kawaida. Hata nyinyi mumeona kwa ma TV, mumeona kwa maredio. Sio watu wote tu wanaitwa watumishi wa Mungu wako na mzigo wa kazi ya Mungu. Kwa hivyo tuendelee tukimtia moyo. Na kumtia moyo ni hata ukipata hata ndizi mupelekee. Ameacha yote kwa sababu yako. Amen. Kwa tukisema ni kwa sababu ya Mungu, sio Mungu anatumikiwa direct. Anatumikia Mungu kupitia kukutumikia wewe. Kwa hivyo tuko na kazi yetu ya kuhakikisha mtumishi wa Mungu, hakuna siku Bishop unatakiwa uende mbele za Mungu na machozi. Tunataka kutoka leo tuungane mkono na wewe, tuhakikishe roho yako imetulia, tuhakikishe ukienda mbele za Mungu umejawa na moyo wa kushukuru, sio wa kulalamika. Kuna mtumishi wa Bwana akienda mbele za Mungu na kulalamika haiko sawa kwetu. Haleluya. Kwa hivyo tujifundishe kushikana na watumishi wa Mungu, tujifundishe kuwatia moyo. Wamekuja wametutia moyo, Bishop ametutia moyo. Akienda nyumbani ni mama askofu tu, na sio mama askofu alihubiria hapa peke yake. Kwa hivyo hata sisi Bishop tukiwa Kenya tutaungana na wewe. Amen. Haleluya. Pea Yesu makofi.
Kwa nini ikizungumzwa ya watumishi wa Mungu hampigi makofi? Lakini nyinyi nikwambia mtainuliwa, mtabarikiwa. Wacha tubarikishe watumishi wa Mungu pia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutakuunga mkono. Mimi kuna ombi moja tu naomba, na nimekuwa nikiomba hata nikiwa njiani, na nikamwambia Joel hapa tukikuja Kenya tulikuwa na mikutano Uhuru Park, ile uwanja uliona, tulikuwa na mkutano kila Jumapili. Jumapili ya kwanza ilikuwa na Bishop Pius. Jumapili ya pili ilikuwa na Evangelist Wairimu. Jumapili ya tatu ilikuwa na mwingine alikuwa anaitwa Mwangi. Na Jumapili ya nne nilikuwa nimeishika. Na Uhuru Park kila Jumapili haungekosa watu wa Mungu wa kanisa zote tunakutana huko tunamuinua Bwana. Lakini kukaingilia mambo ya biashara na ikawa sasa jina imeharibika, Uhuru Park tunaendaga kutafuta pesa. Na mimi nikatoka kidogo, nikasema wacha niondoke kidogo, kwa sasa hakutajulikana nani anaitisha nani haitishi. Lakini sasa Bwana ametupea neema, na ni maombi yangu Bishop, huu mkutano muishikilie kufa kupona, na najua neema iko upande wenu. Muhakikishe tumepata pahali tunaweza kuwa tunatoka hata Kenya, tunaleta wengine kutoka Uganda, tunaleta wengine kutoka Rwanda na Burundi, tunakuja hata Kongo tunapatana hapa, hata Malawi tunawaleta hapa, hata Zambia tunawaleta hapa. Bwana apewe sifa, kwa maana ni siku za mwisho na neema imeachiliwa ya kuunganisha kanisa la Bwana. Leo Bishop, sija kushuhudia ibada, sikuwa na nyinyi, nilikuwa nimealikwa na mchungaji wa kanisa ya AIC. AIC, nikasimama kwa madhabahu, unasikia ni machozi inatoka. Mimi mwenyewe sijasoma huko, mimi mwenyewe sina kora kulingana na vile huko wanajua. Mimi ni mwanamke na waniruhusu nisimame kwa madhabahu yao na nitoe neno. Wacheni waelezee, hiyo ni ishara ya Yesu ako karibu kurudi. Na kuna watu wanaendelea wakielewa hakuna pahali dini inapeleka mtu. Ni imani ndani ya Yesu, na imani ya kweli ni kuokoka. Hakuna imani ingine, hakuna njia ingine ya kwenda mbinguni. Njia ni moja. Hakuna malaika atakukujia, hakuna Maria atakukujia, hakuna. Ni Yesu pekee yake ambaye alitoka mbinguni, na yeye anajua baba yake, na yeye atatubeba mkono atuonyeshe baba yake ni nani. Kwa hivyo hiyo mipaka ya dini, Bishop, tunaenda kuivunja yote. Watu wa Mungu wakae kama vile Mungu anapenda. Haleluya! Hiyo sio ruhusa unaombwa, hiyo ni sheria Bwana ameweka ya siku za mwisho. Haleluya! Zekaria wa 14 mstari wa 9 ya kwamba jina la Yesu litakuwa jina peke yake na Yesu atakuwa kiongozi peke yake. Haleluya! Bwana apewe sifa. Naamini kila mmoja ni wakati umefika akimbilia Yesu apate usalama. Haleluya! Wacha tusomewe neno. Kwangu ni kushukuru Bishop kwa kunipea nafasi, nasikia kunyenyekea sana nikielewa mkutano kama huu, vile mtumishi wa Bwana ametuelezea, unagharimu mambo mengi sana, na nyinyi mumeandaa. Nimekuja kupakua chakula sijui ilipikiwa wapi. Kwa hivyo mimi niko na shukurani mingi, na ubarikiwe zaidi, na Bwana aonekania pamoja na watumishi wa Bwana wenye mlikaa kikao na Bwana akawanenea, na mkatii sauti ya Mungu na mkatupa madhabahu. Na waimbaji pia mbarikiwe sana kwa kusaidia upenyo wa Roho Mtakatifu, mbarikiwe kabisa. Na nyinyi kwa kuhudhuria, kwa najua hakuna mtu hata kumbuka hizi tarehe. Kutoka tarehe mkutano ulianza mpaka leo, anza kuangalia maisha yako. Naamini hata wewe ulijiangalia asubuhi, unaona uso umeanza kubadilika. Wangapi walijiangalia kwa kioo? Unaangalia hata leo, enda uangalie uone vile ulikuwa unaangalia unatoroka uso wako. Sasa hata utaweka kioo ujiangalie, angalie, angalau uso unaweza angalika, kwa maana hofu imeondoka.
Tumepata mfariji ambao ni Yesu Kristo. Tumepata tumaini ambao ni Yesu. Tumepata ushuhuda ya kwamba naweza kosa vingine, lakini niko na Yesu. Wanaweza kunidharau, lakini nikiwa na Bwana atanitengenezea jina. Haleluya! Hakuna kudharaulika tena. Tumepewa kushuhudia sasa. Tusomewe sasa. Tunaendelea tukiombea watumishi wa Mungu kwa moyoni, kushukuru Mungu kwa sababu yao. Amen.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Amen. Bwana asifiwe. Kuna swali kwa maana wakati niliokoka nilikuwa nasikia kuna ufifio ulikuwa sijui miaka 70, na nimekuwa nikijiuliza kuliendeleaje, kulikuwaje, tukakaa ni kama hatujui Mungu na mioyo yetu iko na kiu ya kumtafuta Mungu, lakini nakaa ni kama hatumpati. Nashukuru Bwana aliyeleta ufifio wakati huo, amekuja tena kutushughulikia mioyoni mwetu. Ameona ukami wa kiroho ulioko na akaamua atumiminizie maji ya baraka tena, tusikaukiwe na tusikue na ufukara wa kujua Mungu. Ufukara unaweza kosa mali, lakini hakuna umaskini mbaya kama kukosa Mungu. Hakuna umaskini mkubwa kama kupungukiwa na mawazo mema. Hakuna umaskini mbaya kama kupungukiwa na tabia mzuri. Na hivyo ndio tumekuwa. Lakini mshukuru Bwana ya kwamba jina la Yesu lililo kuu kuliko majina mengine zote iko tayari kuturejesha. Na tumekuja hapa tutoke na ushuhuda. Tangu niende kwa mkutano pale Jangwani wa Mito ya Baraka chini ya Bishop Bruno na wenzake watumishi wa Bwana, maisha yangu ilibadilishwa. Na najua mtakuja kanisani na mtashuhudia maisha yenu imebarikiwa. Sio kwa maana tunasema, ni kwa maana ni mapenzi ya Mungu atembelee watu wake siku hizi. Haleluya! Ni mapenzi ya Bwana akutane na mahitaji yako. Tuombe tusiombe, Mungu amekusudia, lakini vizuri tuombe. Mungu amekusudia, hatataka kuona ukiteseka tena. Neno nilikuja nayo ni mjue Yesu. Umjue Yesu utoshereke. Umjue Yesu upumzike. Tukaona kutokana na kitabu cha Marko 8, wafuasi wa Yesu, Yesu ameamua kuwauliza watu wanasemaga mimi ni nani? Na wengi walikuwa wanajibu tofauti tofauti, wewe ni Elia, wewe ni Yeremia, ama wewe ni mnabii wa kale, labda umefufuka. Lakini akauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Petero akajibu vizuri, kwa alijibu kulingana na ufunuo wa Baba wa Yesu. Wapendwa wa Bwana, hatutamjua Mungu na akili zetu. Hatutamjua Mungu na vile tulifundishwa. Tutamjua Mungu na vile yeye atatufundisha kupitia neno lake. Na tumepewa watumishi wa kutupeleka mbele za Bwana. Haleluya. Amen. Ndio maana kuna semina. Bishop anatangaza kuna semina. Kwa nini? Hata ukiangalia kwa serikali ya kawaida kuna lawyers, kuna wakili wengi, kuna lawyers. Hata sisi tunajuaga sheria. Unajua ukipita pale polisi akatakushika, ukipitia pale sheria imekataa. Lakini kuna wakati unafikanga tunahitaji Attorney General mwenye atatufafanulia sheria inasemaje. Hivyo ndio tunahitaji watumishi wa Bwana watufafanulie zaidi Mungu anasema nini juu ya maisha yangu. Na ndio maana tuko kwa hii mkutano, tufafanuliwe vizuri. Kwa nini naomba na Mungu hanijibu? Kwa nini nimekuwa nikiteseka na Mungu ako na nguvu? Kwa nini watu wanakufa na Mungu ni uhai? Tunaelezewa vizuri. Tubu umrudie Bwana naye atakurudia. Bwana apewe sifa. Haleluya. So tuliona vile tunamjua Yesu ndiye anakuja. Ukimjua Yesu kama mponyaji atakuponya.
Ukimjua Yesu kama mlinzi atakulinda. Ukimjua Yesu kama mtunzi, mtu wa kukutunza atakutunza. Ukimjua Yesu kama mtu wa kukushughulikia, hata chakula atazileta. Bwana apewe sifa. Ni vile unamtambua Yesu. Ukimtambua Yesu kama kamsalaba kakuweka kwa nyumba na kuambia utaishi na shida na kamsalaba hakaongei. Mimi nilikuwa navaa misalaba, nilikuwa naweka rosari kwa shiko, na nilikuwa nataka kujiua bado nikiwa na msalaba hapa na niko na rosari hapa. Haleluya! Sio dini ya mtu naigiria, ni ushuhuda wangu natoa. Na wasikilizaji wa Wapo FM, kama wewe umesaidiwa nayo, wewe basi endelea. Mimi haikunisaidia, na kile kilinisaidia ndio nitakuelezea. Nilisaidiwa na Yesu. Kutoka wakati huo maisha yangu yote ikabadilika. Nilikuwa nimesoma, nilikuwa na pesa, lakini sijui pesa zinaenda wapi. Nanunua plot wiki moja naiuza, nanunua ingine kitu inatokea naiuza, vitu zote zikaenda. Auctioneer wakakuja siku moja wakafyagia nyumba yangu yote. Na sasa nimeokoka. Nikauliza Mungu, ulisema unanibariki hivi ndio kunibariki kuchukua tu vitu tule nilikuwa nato? Akaniambia nataka ya shetani iende nikubariki na yangu. Bwana apewe sifa. Akaniuliza kwanza, elezea hizo pesa ulitoa wapi? Nikakumbuka vizuri wakati nilikuwa nafanya kazi na Catholic University, tulikuwa tunagawanya madollars huko, tunagawanya dollars, tunagawanya pesa. Kumbe Mungu anaona. Nakuja nanunua kiti, nakuja nanunua sufuria, zote zilienda. Sisemi zako zitaenda, wacha zako zibaki, zangu zilienda, ndio zako ziziende. Lakini nataka kuambia, utaona tukisimama hapa tumebadilishwa, tumeinamishwa, tumetigizwa, tumekaguliwa, tumechongwa, tukachongeka. Hatuna kingine isipokuwa kukuambia amini Yesu na maisha yako itabadilika. Haleluya! Unajua kuna watu wengi wanaenda kanisani kwa maana kuna kamkate, wengine wanakaa hapo nje kwa maana watapewa kitu. Tumekuja hapa tupatane na Mungu mwenye yote. Tukimjua Mungu kama Mungu mwenye yote, na kuambia utashughulikiwa, utashughulikiwa. Mimi nimelala wiki mbili bila maji, bila chakula, na niko na mtoto wa miaka 5, na Mungu akaniambia nitakutembelea wakati wangu na kufundisha kunigojea. Na nikakaa namuuliza, hata kaka kadogo, si kaka kadogo ungekapea chakula angalau sisi tujikakamue. Akaniambia hata kaka kadogo nitakashikilia. Wakati nilisema mtanitumikia, kwa nini hukusema kaka kadogo kazinitumikie? Haleluya. Tukakaa wiki moja mbili, akatuambia nitakuja Jumamosi. Jumamosi ikaingia, nikaona hakuji, mimi nikalala. Asubuhi ikaingia, nikamwambia Mungu, unasemanga hudanganyi, lakini this time ni kama umenidanganya. Ulisema utakuja jana, saa hizo tunaanguka na njaa, ati tumefundishwa kungojea Mungu. Akaniambia wakati wowote nitakwambia Jumamosi, uniulize ni Jumamosi yenu ama ni yangu, kwa maana kwangu hakuna Jumamosi. Kila siku kwangu ni sawasawa. Anaweza kukubariki Jumatatu, akubariki Jumapili, akubariki Jumamosi, hata Jumapili, Jumatatu. Sasa akaniambia nitakuja leo. Wapendwa, kuna mtu alitolewa kanisani na nimeokoka tu, akatolewa kanisani akakuja na mikate na maziwa. Sasa akakimbia akaniuliza, kwani kuna nini huku? Nasikia Roho wa Bwana akinisukuma nije. Nikamwambia wewe kwanza leta kile umebeba utulizage baadaye. Tukachukua maziwa, tukachukua mkate, hata unashindwa kukula. Kutoka hapo nikajua huyu Mungu ukimpea nafasi yote atajitukuza na wewe. Ukikubali yeye ni Mungu, alikuumba kwa mpango na kuambia atakuwa vile. Jana tukaona vile jina liko na nguvu, jina la Yesu. Wafilipi wa 2 mstari wa 9. Tumepewa hiyo jina, chochote tunahitaji tunaitana.
Lakini wengi wetu ni kuitana na jina la kanisa yetu. Kanisa yetu ndio mzuri, kanisa yetu sijui, pasta wetu, tunaanza kugombana kwa sababu ya wachungaji. Sisi tulihubiriwa, nyinyi mlihubiriwa, wetu ndio hiyo sio issue. Haleluya. Issue ni nani walikuwa wanahubiri? Walikuwa wanahubiri Mungu. Ukimwamini atakushughulikia. So tukaona jina la Yesu iko na nguvu. Wengi walilipokea wakiwa tasa wakapata watoto. Wengi walipokea wakiwa na tabia hazieleweki, mama Msamaria, Mary Magdalene, wakabadilishiwa maisha. Haleluya. Akina Lazaro walipokea wakafufuka wakiwa wamekufa na wameoza. Na nikasema shida zako hata hazijaoza. Kuna mtu alikaa miaka 38, Yohana wa 5. Na yeye aligojea miaka 38, hata magonjwa yako ni ya siku ngapi? Na halafu unasema mimi nataka kukufa, nataka kukufa. Haukufi, tutakulazimisha uishi. Bwana, hatutaki upitwe na yale Bwana anataka kutenda. Ndio maana tumekuja, tutakubeba na mabega mpaka uende mbinguni. Tutakubeba vilivyo mpaka tuhakikishe umeona baba yako. Tuhakikishe umebarikiwa, ndio jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Sijui wewe unaitwa nani. Tukaona jina ndio inatengeneza kitambulisho. Ukienda kwa banki unatumia kitambulisho. Amen. Na unaweza lala njaa pesa zikiwa kama huna kitambulisho. Na wengi tumekuwa tukilala njaa. Kwa nini? Kwa sababu hatuna kitambulisho. Kitambulisho ni Yesu. Kuna chochote tunataka kutoka mbinguni, jina la Yesu. Wengine majina yetu kama Kenya, unaweza kusikia mtu anaitwa Mlevi. Sasa jina ya mlevi, Mleu ni mlevi. Sasa niambie kama huyo mtu atatoka kwa baa. Mwingine anaitwa Giza, mwingine sijui anaitwa, sijui kama hizo majina mko nazo huku, mnaitagwa na huko. Wengine jua. Sasa ukiwa jua, si ni kuwaka tu, shida ni kuwaka kwako ndio zinawaka. Wengine majina gani mnaitwa huku? Sasa hiyo mateso. Sasa niambie, mzazi awekelee mtoto mateso, naye shetani ajue nimepewa kibali. Mwingine gani? Nani? Shida. Haya, huku ndio kubaya hata zaidi, Bishop. Shida. Sasa ndio maana umekuwa na shida. So haya majina yote wewe ndio unajua jina yako. Hebu sasa toa hiyo jina, weka jina la Yesu. Mimi naitanishwa na Yesu, mimi sio shida tena. Hata ukitaka kumwambia bishop uende kwake, mwambie bishop kama nitabadilishiwa hii jina, ama vile atakwambia, atakusaidia. Hata Abraham alibadilishiwa, kwa nini wewe usibadilishiwe? Mimi nilibadilishiwa. Mimi nilikuwa naitwa Rusi wakati nilikuwa na huko na huko, nikaitwa Rusi. Wakati niliokoka nikaona ndoto, padre anasema ate wewe haujaenda bali sisi tulikubatiza. Nikasema hapana, nimekataa katika jina la Yesu. Amen. Nikaona watu hata hawanielewi, nahubiri watu hawanielewi. Mungu akaninenea kwa ndoto. Nikaona Mungu akiniambia, mhubiri alikuja akaniambia, wewe unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Rusi. Akaniambia tumeona vitabu umeandika lakini hatukujua ni wewe. Wewe ni wa kanisa gani? Kanisa la mapenzi ya Mungu. Hiyo kanisa tumesikia lakini hatukujua wewe ndio mwanzilishi. Kumbe huku kwa sababu ya jina natenganishwa na ile kazi ya Mungu nafanya. Na inakuwa ni giza. Kuangalia kwa mitandao, kumbe Rusi ni short form ya Lucifer. Sasa beba jina kama hiyo. Mimi mara moja nilienda kwa serikali nikamwambia hii jina mjue vile mtaitoa, na ikatolewa na nikapewa kitambulisho kipya, na Mungu akaniambia uitwe Mary Magdalene, na kutoka hapo maisha yangu ikabadilika. So leo tumeona Bwana asifiwe. Tumeona Yesu ni mwema, atatupea majina mapya. Alitupea wale tulikuwa pale jana, na leo tuko na nguvu ndani ya jina. Nguvu ndani ya jina ni Roho Mtakatifu. Tunahitaji kujazwa na Roho. Haleluya. Roho wa Mungu ambaye Yesu aliwaambia wafuasi wake, msitoke Yerusalemu mpaka Roho akuje.
Na huyu Roho ndiye amefanya utofauti wa makanisa. Unaona hii kanisa wanafanya hivi, wanafanya hivi, kwa maana hawaelewi hii neno unahitaji ufunuo. Hawaelewi unahitaji nguvu za maombi. Hakuna mtu anajua kuomba ila tu asaidiwe na Roho Mtakatifu. Leo nataka kukuachilia nguvu za maombi. Wewe ambao huwezaji kufunga, uweze kufunga. Kuna Biblia inasema kuna maroho zingine usipoomba na ufunge haziwezi ondoka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo leo tunakamilisha hiyo somo. Najua wahubiri wamewahubiria mambo mengi, lakini yangu ilikuwa ni umjue Yesu. Umjue Yesu kwa upana wote, alafu ujue jina lake. Ndani ya jina lake kuna nguvu ambayo ni Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu ndiye anadhihirisha yote yale Yesu amenena. Roho Mtakatifu ndio tuko na yeye hapa, ndiye anatusaidia kufanya kazi ya Mungu. Na ndio wengine unaona wakikwama na wengine wanasonga mbele, kwani hawajapea Roho Mtakatifu nafasi. Pea Roho Mtakatifu nafasi kwa maisha yako, umpe nafasi kwa biashara yako. Mwambie leo tunauza na wewe, leo Bwana nisaidie. Nikienda shuleni, hata kama wewe ni mwanafunzi, mwambie Roho wa Bwana nisaidie kusoma, na ataondoa ujinga, kwani ni roho wa ukombozi. Huyu ni roho wa Yesu. Nimeona kijana mwingine kwa kanisa yetu alikuwa haelewi masomo, mwalimu akifundisha ni kulala. Nikamwambia ita Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa amemaliza Harvard University USA, amesoma. Kwa hivyo wazazi wetu tuwaweke wakfu watoto wetu mbele za Bwana kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Mungu ni roho na wamwabudio inawapasa mwabudu katika roho na ukweli. Kwa hivyo leo kuna habari njema ya kwamba mkutano umeisha, lakini bado Mungu hajamaliza kujidhihirisha kwa maisha yako. Leo kuna habari njema ya uponyaji. Ndani ya nguvu za Mungu uponyaji uko kibali juu, kwa maana usipopona moyo wako, usipopona hata mawazo. Unaona watu wengi wakienda huko kukunywa pombe, wanaenda kukula vitu zingine kama miraa, ni kwa maana mawazo yao imevamiwa na muovu. Unahitaji ukombozi wa mawazo, unahitaji ukombozi wa tamaa za mwili, ndio ubaki tamaa zako ni tamaa zinatokana na mapenzi ya Mungu. Haleluya! Kuna kila wakati mwili na roho wanabishana. Roho anataka usikie Mungu, mwili unataka mambo ya dunia. So kutoka leo nimeweka mpaka wa mwili na roho. Kutoka leo tamaa za mwili zote ziondoke, kwa maana shetani huwa anatumia mwili kuleta majaribu. Ukiwa ndani ya roho hakuna majaribu inakupata, kwani mawazo yako yote iko mbele za Mungu. Kila wakati ukifanya biashara unaona vile utasimama na kazi ya Mungu, sio vile utashiba, vile utasaidia familia yako. Kila wakati unaweka Mungu mbele, naye ukiweka Mungu mbele nakwambia atakuweka mbele. Haleluya! Unaweka kazi yake mbele, unaweka kanisa lake mbele, unaweka watumishi wake mbele. Kutoka hapo maisha yako nakwambia Mungu ataishika na utafurahia. Leo kuna habari njema. Najua kuna wengi wangependa wawe na siku mpya, na siku mpya ni leo. Yaani siku hautawahi sahau, siku ambayo utakuwa mshuhuda vile mtumishi wa Bwana ametuambia. Kazi yetu ni ya kushuhudia ulimwengu mzima. Kuna mvumo wa roho unatetemesha ulimwengu wa uvivio, utapitwa. Uvivio wa Roho Mtakatifu ndani ya neema ya kiutume. Kuna urejesho wa kile kilipotea ndani ya neno la Bwana kirudi, tuweze kumwabudu Mungu katika roho na ukweli. Nataka wewe ambao hujaokoka ukuje hapa mbele. Hii mambo haiwezi fanyika usipomwepea Mungu nafasi. Ona wengi wanasemanga biashara yangu imeharibika, kwa nini Mungu umeniachilia?